Nimemtafuta sana mdogo wangu Fumao Mashairi, sijamuona mpaka sasa hizi, leo inaniuma kweli yani. Sijui Fumao amempeleka wapi. Fumao
Kwani hukuongea naye wakati unakuja uwanjani?
tulikuwa wote hapa sasa.
Sasa kaenda wapi?
Yule mpaka umuite Kiarabu.
Maana madunduka unajua nao wana wivu.
Muite Kiarabu yule anaweza akatokea.
Makolo nao wana wivu, wanaweza kama wamemuiba kwa sababu wanaona wenzao wamefungwa goli moja hapa, wenzao wamefungwa goli moja.
Muite kwa Kiarabu bwana, unajua Mwarabu mwenzako yule.
Au kapotea kwa sababu mmeshinda goli moja?
Au atakuwa kwenye tarawih nini?
Au kwa sababu mmeshinda goli moja?
Muite kwa Kiarabu.
Inawezekana kaenda kwenye tarawih. Atakuwa ameenda kwenye tarawih.
Muite kwa Kiarabu.
حبيبي على كل جول واحد، على كل جول واحد يا حبيبي.
Si huyu hapa Godi, si huyu.
ايه نعم.
Shekhe, mimi nilijua uko kwenye tarawih.
Hapana shekhe, nishaswali ndo nimerudi.
Basi inshallah leo Geita amekula goli moja.
Bwana, limepigwa mpira nkashanta kama kawaida yetu. Sema limepigwa mpira nkashanta kama kawaida yetu.
Mashallah.
Tumemkanda Geita kigoli kimoja tu. Nasema tunamtaka aje Azamu wetu, na yetu mshughulikie atupe zile pointi zetu. Baba maliza baba.
Raha ya mashairi, ufumbe macho kidogo, maana haya ni mambo ya mwambao wa pwani.
Kabisa.
Raha iliyoje. Leta maneno, unasemaje vijana?
Kwanza Godi, ushindi wa goli moja leo mbele ya kikosi cha Geita. Mmeridhika, mmefurahi?
Hatumalizika, sisi tulikuwa tunatafuta alama zetu pointi tatu muhimu kwa ajili ya kukaa pale kileleni, kujikita na kujiendeleza, kutoa mizizi ile ambayo itatufanya tuje kuwa mabingwa. Tumesema michezo yetu hii miwili ni muhimu sana kwa mashabiki wa Yanga, muhimu sana kwa klabu yetu, kwa sababu ushindi wa aina yoyote unatuweka kileleni. Kama ni magoli, sisi tuna magoli mengi kuliko timu yoyote. Kama ni issue ya top scorer, top scorer yuko kwetu, Aziz Ki na goli 13. Kitu ambacho kilikuwa muhimu leo ni kuchukua alama tatu, kuendelea kutengeneza mazingira ya ile michezo ambayo iko mbeleni isiwe migumu kwa kufikiria sana ligi. Yaani ligi tengenezea mazingira mapema, size gap ni points 10. Mpaka Kolo atakapocheza ndo tujue kwamba labda amepunguza, maana yule naye haeleweki.
Dunduka.
Yule Kolo dunduka, yule haeleweki.
Mashujaa atawapiga tu bwana.
Leo yes, kesho no.
Kaka yule haeleweki.
Anacheza na Mashujaa kesho atawapiga tu bwana.
Yule haeleweki.
Wewe unamjua?
Tulimwekea zamana na prison na kala chuma kwa Samsoni Mbangula.
Kwani Prison na Mashujaa nani hatari?
Mashujaa.
We Mashujaa hatari sana.
Bwana.
Mashujaa hatari. Yaani Mashujaa kama unawachia nafasi ya kucheza ni hatari sana. Tena kwenye pitch kama hii, Mashujaa hatari. Kwa hiyo mimi nikwambie
Kwa unawatisha.
Na mwezi huu mtukufu.
sisi kwetu kwa namna ambavyo mwalimu leo ameamua kafanya rotation wake, kwa watu wa football tuongee ki football kidogo.
Kuna watu washawahi kufanya rotation, ikawakuta ubaya.
Hawawezi. Tukiongelea kuhusu football leo Kibwana Shomari amerudi kwenye pitch. Dickson Job kacheza kwenye namba 6. Ukiangalia kule mbele Joseph Gede kaanza kwenye kikosi moja kwa moja, Augustine Okrah moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, baadaye kaingia Skudu Makudubela japo kuingia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo mwalimu ameanzisha kikosi chake leo, ni wale wachezaji ambao wanapigania jasho la Yanga na kutogea alama tatu. Ile chemistry yao ya moja kwa moja haipo, lakini unaona namna ambavyo wanaweza kuipambania jezi ya Yanga na kutogea alama tatu. Zile 5-5 sio kila mtu anapewa.
Wanasema leo kwa mbinde sana.
Sio kama ni kwa mbinde wangefanya na wao, wangejizuia.
Kabisa.
Kwani wao hawapendi sisi tuwafunge kwa
Rotation imefanya wapoteze.
Mbona walishindwa kufunga?
mbinde?
Wanasema ushindi wa bahasha leo umekaziwa kidogo tu.
Kwani wao kwenye ile bahasha ambayo tuliwagea wao kwenye timu yao walishindwa na wao kujizuia wakafungwa moja. Kwa nini aliingia matano? Ule ni uwezo, ukifungwa kubali.
Kumbe mlipeleka bahasha unyamani.
Akifungwa kama si wanasema tunasambaza bahasha, basi ina maana na wao makolo wanapokea bahasha.
Kwa hiyo Godi unasema ni uwezo.
Kabisa.
Sasa kama Geita umempiga moja, Simba ulimpiga 5-1. Kwa hiyo uwezo hapa nani hatari?
Geita,
Yaani hapa Geita ana uwezo mkubwa kuliko Kolo.
subiri Godi. Geita ana quality kubwa sana kuliko Dunduka.
Kuliko Madunduka.
Sijui unanifahamu na unanielewa.
Na hiyo unaitaka uitaki.
Geita ana quality mkubwa kuliko nani?
Ana uwezo mkubwa sana kuliko Kolo Dunduka.
Yaani kivipi yani?
Mongoli.
Hebu niambie vizuri kivipi?
Kwa sababu nakwambia nini?
Mjusi guruguje.
Geita Gold game ya kwanza amepigwa 3-1 na Yanga. Ilikuwa 3-1 au 3 ngapi?
3-0 3-1.
3-0. Game ya pili hapa hii.
Mwanza 1-0.
Kaja kupigwa ngapi? 1-0.
Jumla 4 mechi mbili.
4.
Kolo jumla mechi mbili.
Mechi moja.
Mechi moja we.
Jumla mechi mbili bado.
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 Zesika 15, Zesika 15.
Hiyo moja kapigwa 5. Sasa 5 10
Maana za kwanza 5, za pili 10.
Wewe.
Afu ndani katoka siseme 10, tumesema kuna timu tunaweza tukaifunga 10 ila mseme.
kwa timu ile pale. Na uko kutuma nani utaje sasa?
Yaani na mimi bwana, nisameheni bwana.
Unajua ana siri huyu.
Mimi leo kama sina ni mood nzuri.
Wewe una siri wewe.
Nimesemaje? Kolo nje ndani 15.
Dunduka ndio.
15. Raundi ya kwanza Kala msiseme tano, hizo mkizisema zinakuwa zinajumlishika na kutoa. Nyie kuna timu tutaifunga 10 na yani tutaifunga 10 nje ndani 15. Sasa wajiulize wale kula 5 5 wanaweza kujumlisha idadi zao za magoli.
Nasikia walijaribu juzi sijui jana.
Si ndio hivyo? Hapo kodi sijatoa hapo. Yaani kuna timu nje ndani tutaifunga 15. Wale waliokula raundi ya kwanza
Ninongoneze. Ndugu majirani amesema,
usiseme.
Ah bwana, tuibie kidogo.
Usiseme. Usiseme.
Tuibie kidogo.
Wewe lete swali la mpira.
mkubwa kashasema,
Na kule kwenye ufungaji bora Saido anakuja sasa hivi anazo chuma 7.
Lete swali la mpira. Sasa Saido jamani, sisi tumemuondoa kwenye timu yetu, ana msaada akaenda Geita.
Kile kibabu eti.
Kweli yule ndo anaweza kuwa mwokozi wa timu yao? Ukiona Saido anaweza kuwa mwokozi wa Makolo ujue Yanga bingwa.
Basi.
Yaani ukiona Saido anaweza kuwa mwokozi wa Makolo ujue huo Yanga bingwa.
Basi Yanga bingwa.
Nikutolee mfano. Msimu uliomalizika Saido alichukua kiatu pamoja na Fiston Kalala Mayele.
Kabisa.
Bingwa alikuwa nani?
Yanga.
Ukiona Saido ndo mwokozi wa Makolo na Madunduka, basi ujue Yanga bingwa.
Wa Mongoli.
Yaani Yanga bingwa 100%. Kama unategemea kibabu kile, maanake kile kibabu cha maajabu.
Nishawaambia kwamba yule ana kazi mbili. Ana kazi moja mwenyekiti wa kijiji Burundi, kwenye kijiji chake kinaitwa Hintula kule Bujumbura. Hintula mwenye kina maana mjumbe anasuluhisha kesi zote za mke na huyu sijui agombana.
Mjumbe wa nyumba 10.
Kuna muda anakuwa aonekane mazoezini Simba na ana kazi tena Simba.
Alafu nimesikia anasinzia kwenye tarawih yule.
Godi leo na umo ndani naambiwa mashushu alikuwepo wa Mamelodi Sundowns.
Ehe, sasa hilo ndo swali la boli.
Kumbe una nalitaka.
Na hayo ndo maswali ya boli.
Kwa nini ulichelewesha?
Yaani wewe mimi ninapokuambia uliza swali la mpira ndo nataka maswali kama haya.
Kabisa.
Sasa pale ndo mnaelewa maana ya mwalimu Gamondi.
Kumbe una akili.
Yaani wakati anafanya ile rotation unamuona Kibwana Shomari, unajua kuna yao yao kwasi. Lakini unapomuona Mudasiri mzee wa kupokea simu yuko nje ya kiwanja, usitegemee kwamba ana mechi na Mamelodi.
Atakaa nje.
Usifungue kodi ya namna hiyo. Unapomuona labda Dickson Job anacheza kwenye zoni ya namba 6, yaani usitegemee kwamba mechi na Mamelodi Dick anaweza akacheza kwenye position ya namna ile. Kwa hiyo ile inaitwa ni mbinu mbadala, kwa sababu sisi tunaelewa kuna mashushushu wametumwa kuja kuiangalia Yanga ili kwenda kucheza mchezo wa Mamelodi. Na sisi kwenye hii michezo miwili hapa, sijui mmeona leo kuna kabarua kametumwa kwenye peji ya hawa wa mchongo hapa wauza, au hamjaona ile barua ya hawa wa mchongo wenye uwanja huu, hawa wa mchongo, yani yule anaitwa Zaka za nini,
Umeona? Umeona? Zaka za mikazi sijui. Zaka za ok.
yule katuma kibarua chake cha mchongo leo. Sasa leo kwa nini hamjauliza kwamba Dube anatakiwa na nani? Nyie si mlisema Yanga Afrika ndio tulikuwa tunahusika kwenye ule mkeka.
Sisi hatuna muda huo.
Mmeona Yanga ikitajwa pale? Mmeona Yanga ikitajwa?
Lakini wamemuona nani?
Timu gani na timu gani ambazo zinahusika na ishu ya Prince Dube? Naomba nijibiwe na waandishi leo. Wanaohusishwa na ishu ya Prince Mpumelelo Dube.
Dunduka,
Kwa hiyo si tunaposema Dube aachwe, tunapigania uhuru wa wachezaji. Hatusemi kwa sababu tunamtaka na wala hatuna mikakati hiyo. Jamani, Azam ameandika barua leo kwenye peji yao, si ndio? Timu gani na timu gani zimepeleka ofa za kumhitaji Prince Mpumelelo Dube?
Dunduka, Mongoli, Makolo, ndio
Madunduka, Makolo, Makolo Bwanji ndio waliohusika na mchezo mchafu wa kumuondoa Prince Dube Azam FC. Sasa kwa sababu wameshaonyesha nia timu kutoka Tanzania, maanake pale peji imeandikwa timu kutoka Tanzania ni Makolo, Makolo Bwanji, Madunduka, na timu kutoka Sudani ni Al Hilali.
wa Mongoli Al Hilal.
Kwa hiyo hawa watu wawili hawa ndo wachonganishi wa wachezaji. Hawa ndo wachezaji wakiwa na mikataba hani, hawa ndo wafitinishaji kabisa waharibifu.
Akatwa
Hawa ndo wakuishi nao. Sisi Young Africans hatuwezi kuwa na michezo michafu. Tukisema mchezaji tunamtaka, sisi tunakuja mazima.
mezani.
Tunaleta ofa, we kama unaachia achia, kama utaki tembea, sisi tunaenda kutafuta mali sehemu nyingine.
Kaa kushoto.
Lakini wamemlaghai Prince Dube na leo wamejifanya wameleta ofa zao hapa Azam FC, na Azam leo wameyasema hadharani. Sasa tunawaomba mwacheni Azam achague pa kwenda, kati kwa Makolo na kule Al Hilali, tujue kweli Dube hizo timu anazitaka au atachagua mwenyewe timu ya kucheza.
Alafu Godi, unajua Madunduka wana mtindo wa zamani, eti mtu anayekufunga ndo unamsajili. Si ilikuwa zama hizo.
Umesikia? Kumbe wakifungwa ndo wanasajili.
Sasa za ndani Mbangula ipo kwenye on process.
Alete swali lako. Saizi wanamtaka Mbangula.
Yeah.
Azam pia wametuma ofa kwa Mayele.
Mayele sio mchezaji wetu, Mayele mchezaji wa Piramidi.
Na yule jini si wamchukue, mchezaji wa Pyramid
Kwa hiyo kama anatakiwa, wala sisi Yanga hata ituhusu. Mimi kama shabiki wa Yanga, Mayele tulishamalizana naye baada ya kuondoka kwenye klabu yetu, kaenda klabu nyingine na sasa hivi ni mchezaji wa klabu nyingine. Sisi hatuhusu. Kwa kama anatakiwa na Azam, hilo swali naomba apelekewe nani yule? Ibwe au Zakazakazi, maana wale na wasemaji part 1 na part 2. Tafuteni kama msemaji wa part 1 au part 2. Sisi Yanga Afrika haina wachezaji ambao tutawataka. Taarifa zitatoka kwenye benchi letu la ufundi.
kabisa.